Bismillahir Rahmanir Rahim. Anasema muqaddimatul muallifi, utangulizi wa mtunzi. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ama baada ya kumhimidi Allah, fahadhihi risala Kashfu Shubuhat, risala hii ya Kashfu Shubuhat للإمام المجدد الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. وقبل أن ندخل في موضوع الرسالة نتكلم عن المؤلف والتعريف به. Kabla ya kuingia katika maudhui ya risala, natakallamu anil muallifi, tutamzungumzia mtunzi wa kitabu, wataarifi bihi, na kumtaarifisha kwa lengo la kumjua, min ajli an yakuna inda talibi alilmi ma'rifatu bihadha almuallif, ili mwanafunzi apate ujuzi, naam, kutokamana na kumfahamu mtunzi huyu, wa tariqatihi fi da'awatihi, na mfumo wake katika ulinganizi, lianna hadha min al-umuri al-muhimma, kwa sababu jambo hili ni miongoni mwa mambo muhimu, fi ma'rifati al-a'immati wad-du'ati ila Allah, katika kuwafahamu maimamu na walinganizi walinganiao kwa Allah, wa ma'rifati nash'atihim wa da'watihim, na kujua ile hali ya uanzilishi wao na da'wa zao, min ajli an yasira tullabu alilmi ala nahajihim, wa min ajli ya watembee au wapite wanaotafuta ilmu katika njia yao, wayaktabisu min siratihim, na waige mwenendo wao, wayaktadu bihim, na wawaige wao wenyewe. Fahuwa shaykhu al-imam al-mujaddid shaykhu al-islami Muhammad ibn Abd al-Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Musharraf at-Tamimi an-Najdi, التميمي النجدي. ولد رحمه الله تعالى, amezaliwa fi baldati al-Uyayna, katika mji wa Uyayna mwaka 1115 Hijiria, akafariki mwaka 1206 Hijiria. Wa hiya qaryatun fi shimali ar-Riyadh. Uyayna ni mji uliopo shimali ya Riyadh, kaskazini mwa Riyadh. Wa kanat mahalla usratihi, kijiji hicho au mji huo, qarya hukusudiwa kijiji na qarya pia hukusudiwa mji, qura miji. Wa kanat mahalla usratihi, mahala hapo au mji huo ndiyo sehemu waliokuwa wakiishi watu wake, familia yake. Nashaa fi baiti ilmin, amekulia katika nyumba ya elimu, amekulia katika nyumba ya ilmu. Fa abuhu kana alqadhi fi albaladi, baba yake alikuwa ni qadhi wa mji. Wajadduhu ash-shaykh Sulaimana kana huwa al-mufti, na babu yake ambaye ni Sheikh Sulaiman at-Tamimi, kana huwa al-mufti, alikuwa ni mufti. Walmarji'a lilulama, na ndiyo marejeo ya wanawazuoni wakimrejea katika masail idha dlahammat alaihim alkhutub. Wa a'mamuhu kulluhum ulamaa, kanu ulama, na maami zake wote walikuwa ni wanawazuoni. Kwa hiyo ilmu iko nyumbani, na atatoka kijana katika wayanshau fata alfityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, wayanshau fata alfityanu minna ala ma kana awadahu abuhu, anakulia anachipukia kijana kwa yale aliyozoeleshwa na baba yake. Baba yake alikuwa kadhi, Maami zake walikuwa na watu wa ilmu, nyumba yao ni nyumba ya ilmu. Bila shaka zao watakaolizaa itakuwa ni zao la ilmu, ilmu iko nyumbani kwao. Fanashaa fi baiti ilmin, akawa amekulia katika nyumba ya ilmu. Wa darasa ala yadi abihi Abdul Wahhab au Abdul Wahhab, ukawa umeinasibisha bifi'li mudmar, ani Abdul Wahhab. Wa darasa ala yadi abihi Abdul Wahhab wa ala a'mamihi, akasoma mikononi mwa baba yake Abdul Wahhab, wa ala a'mamihi kadhalika, akasoma mikononi mwa ami zake, mundu sigharihi, tangu udogo wake. Faqad hafidha alquran alkarima, kwani alihifadhi Qur'ani tukufu, kabla an yablugha sinna alashira, kabla ya kufika umri wa miaka 10, chini ya miaka 10 amehifadhi Qur'an. Na hili mara nyingi tunaliona tukitaja baadhi ya tarajum za baadhi ya ahli ilm, basi huona kwamba wamehifadhi Qur'ani kabla ya kujishughulisha na masaili mengine. Inapendeza talib ilm aanze na kitabu cha Allah tabaraka wa taala akihifadhi, kisha aingie kwenye kukisoma tafsiri yake, kisha aje kwenye mambo mengine. Kwa nini wanasema kuna hadithi ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Kwa hiyo kikubwa na kizuri ambacho ataanza nacho talibu ilm ni kitabu Allah, ndio bora cha kuanziwa, kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Na akihifadhi Qur'ani talib ilm, basi kwanza ule upeo wake wa kuyadiriki mambo na kuyahifadhi unakuwa mkubwa. Kwa nini amehifadhi maneno ya Allah tabaraka wa taala, atashindwaje kuyahifadhi maneno ya watu? Kahifadhi maneno ya Allah, atashindwaje kuyahifadhi maneno ya watu? Na mtaona lao kama mnafuatilia baadhi ya imma wanafunzi tu waliosoma hifdhi wakatoka pale, labda wakaingizwa mashuleni na wazee wao mathalan, nafasi zao, ufaulu wao unapokuwa kule unakuwa ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari ile hifdhi imemsahalishia mengi ya mambo na imempa mazoea yeye kunywa na kuhifadhi. Sio sharti, ila ahlul ilm wanasema kwa tulabu wadogo hawa wanashauriwa waanze na kitabu Allah hifdhan wa ta'lima, ukihifadhi na kukisoma ulumi za Qur'ani. Ama ashakuwa mtu mzima ameingia kwenye kusoma dini, waambie anza kuhifadhi. Mfano mzee Abu Imran utamsumbua bure, atakuhifadhia leo kurasa moja, kesho ukija umemtoka, atahangaika nao wiki, siku za katika, tofauti na kijana mdogo. Kwa hiyo wanasema ahlul ilm ni bora vijana wakaanzishwa na Qur'an, baada ya hapo wakahifadhishwa mutuni, ilmu ndogo ile iliyokusanywa, matni ya kitabu fulani cha tauhid. Kwenye kila fani ukawa una matni yake au una shairi yake, una nadhm au una an-nathr. Kwenye fiqh ukahifadhi kitu masala fulani, kitabu fulani cha wanaoanza mubtadiin kabla ya kuingia kwenye mutawalat. Balagha, basi una kitu fulani kwenye balagha umekihifadhi. Sarfa una kitu fulani umekihifadhi cha sarfa. Nahau umehifadhi ima jurumia kama wanavyoelekeza baadhi ya ahlul ilm, na ukahifadhi mashairi. Ukihifadhi shairi ni bora zaidi, inakusahalishia kuliko kuhifadhi nathar. Yani utungo ni bora zaidi kuhifadhi tenzi. Nahau ukatafuta labda mulhatul i'rab, Kaihifadhi ile mulha kwa uko nayo kichwani, alafu sasa kaingia kuielewa na kuifahamu. Na fani nyingine nyingi takriban zimewekewa mashairi yake. Tunamsoma huyu amehifadhi Qur'ani kabla kufikia miaka 10. Imam Shafi kadhalika tunaambiwa kabla ana miaka mingapi, takriban sio 9 au 7 ameshahifadhi Qur'an. Na mwingine nani kahifadhi Qur'an? Kina Ibn Uthaymeen wote wamehifadhi Qur'an. Kwa unaona ni kitu kidogo anazungumza masail, adila zinakuja zenyewe, zile adila dalili zinakuja. Kwa hiyo kuna raha yake ukiwa umehifadhi Qur'an, dai talib ilm bora zaidi. Na ndio haya anayosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Majmuu al-Fatawa, anasema wa amma talabu hifdhi al-Qur'ani fahuwa muqaddamun ala kathirin mimma tusammihi an-nasu ilma. Ama kutafuta kukihifadhi kitabu cha Allah, jambo hilo kutangulizwa juu ya mengi yale wanaoyasema watu, wanaoyaita watu kuwa ni elimu, nazo imma ni batili au manufaa yake ni machache. Wa huwa aidan muqaddamun fi at-ta'allum fi haqqi man yurid an yata'allama ilma ad-din. Ukihifadhi kitabu cha Allah, jambo hilo latangulizwa kwa yule anayetaka kujifunza elimu ya dini, min al-usuli wal furu'i, ikiwemo misingi na matawi, yani aqida na fiqh, al-fiqh al-akbar wal fiqh al-asghar. Fa inna al-mashru'a fi haqqi mithli hadha, kwani jambo ambalo latakikana kwa mtu kama huyu, fi hadhihi al-awqat, katika nyakati zetu hizi, an yabda bihifdhi kitabillahi, aanze kukihifadhi kitabu cha Allah, fa innahu aslu ulumi dini, kwani hicho kitabu cha Allah ndiyo asili ya elimu zote za dini. Ibn Taymiyyah huyo rahimahullah, Majmuu al-Fatawa mjallad wa 12 ukurasa wa 35, amekokoteza kunako hilo. Na nyinyi umri wenu bado unakubali umri wenu kuhifadhi Qur'an. Hata kama darasani utawekewa labda juzu 2 kwa mwaka au juzu 1 kwa mwaka, wewe mwenyewe chukua muda wako wa ziada, tafuta mtu akusikilize, unasoma na hifadhi, utaona khairi kubwa kabisa, khairi kubwa utaiona. Upate tabu wewe kama wanavyopata tabu watu wengine, labda wataka kuandaa khutba au kuandaa muhadhara, kutafuta zile aya kwanza kuzihifadhi au kuziandika. Wewe unaangalia tu aya hii itakaa hapa, aya hii basi, aya tayari uko nayo kichwani, unasubiri kuitoa tu. Upate tabu kutafuta dalili. Kadhalika Ibn Jamaa amesema yabtadi'u awwalan bikitabillah, aanze mwanafunzi mwanzo kabisa na kitabu cha Allah, fayutqinahu hifdha, akihifadhi kwa uzuri kabisa, wayajtahid ala itqani tafsirihi, na ajitahidi katika kuielewa vyema katika tafsiri yake, wasair ulumi, na elimu zake zote, yani elimu zote za Qur'an. Fa innahu aslul ulumi wa ahammuha, kwani asli ya ilmu ni Qur'ani, na kama kuna ilmu yenye umuhimu zaidi kwanza ni Qur'ani. Kwenye Tadhkiratu Sami' wal Mutakallim ameyataja haya Ibn Jamaa. Tutakuta wengi katika ulama wameanza na hiyo. Na hata ukimwangalia Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab kwenye rasaili zake akiandika, naona anavyoleta dalili, kaifa yasridu al-adilla wa qawli Allah ta'ala, wa qawli Allah ta'ala, na hapo amekusudia ikhtisari tu. Faqad hafidha al-Qur'an al-Karim qabla an yablugha sinna al-ashira, amehifadhi Qur'ani tukufu kabla ya kufikia miaka 10. Tumesema sio sharti, anaweza mtu akawa hajahifadhi lakini akawa amezihifadhi aya za ahkam, amehifadhi aya za ahkam kama wanavyofanya wengi katika ahlul ilm. Na ni sharti hilo wanalitaja baadhi ya ahlul ilm kwa anayetaka kuwa mufti awe angalau amezihifadhi aya za ahkam.
Fashtaghala fi talabi alilmi wa hifdhi alqur'ani, akajishughulisha na suala la kutafuta ilmu na kuhifadhi Qur'ani, ala abihi, kwenye mikono ya baba yake. Na uzuri ulioje huu, kawa baba wako na mwalimu wako. Lakini na baba wa zamani hawa. Abu Imran. Baba leo baikunia wapiga chenga, kuonesha kwamba jinsi gani watu walikosa yale malezi ya kuchukulia al-ihtimam kwenye masala ya dini. Mtu akawa anaradhiwa hifadhi barazanji, kwamba kijana hodari kwenye barazanji yule, hasomi ashiki kitabu yule. Sasa muda aliotumia akahifadhi barazanji, si angehifadhi Qur'ani? Tawfiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qaraa kutuba at-tafsiri wal hadithi, na akasoma vitabu vya tafsiri na hadithi. Hata bari'a fil ilm, mpaka akabobea akawa mzuri katika ilmu. Fasara bari'an wa huwa saghirun, ilhali ni mdogo kabisa. Wa ujiba abuhu wal ulama'u min hawlihi au man hawlahu, min hawlihi, waliopo pembezoni wa man hawl, wale ambao wako pembezoni mwake, man hawlahu, inakubali kusema min hawlihi na man hawlahu. Wa ujiba abuhu wal ulama'u man hawlahu, na wakapendezwa, akapendezwa baba yake, akapendezwa naye, akamfurahikia. Wal ulama'u, na wanawazuoni kadhalika, man hawlahu, waliokuwa naye pembezoni mwake, yani walikuwa wakitangamana naye hapo alipo Sheikh kwenye mji huo au kwenye sehemu hiyo. Bidhakaihi wa nubughihi, kwa uwerevu wake na maarifa yake. Wa kana yunaqishu fil masail alilmiya, na alikuwa akinaqish, kufanya debate baadhi ya wakati, munaqasha. Wa kana yunaqishu fil masail alilmiya, na alikuwa akinaqish katika masala ya kiilmu. Wanazungumza na watu, wasemaje kwenye hili? Bwana kwenye hili, hapana dalili, lakini unaonaje kwa kadha, lakini mbona kuna kauli hii, vipi hapo? Hatta annahum istafadu min munaqashatihi, mpaka wao wakawa wamefaidika kutokamana na mnakasha wake na majadiliano yake na wao. Fa'tarafu lahu bilfadli, wakamkiri, i'tarafu lahu, wakamkubali, wakamkiri bilfadli, kwa fadhila, kwamba huyu bwana ana fadhila, huyu kijana mdogo lakini anaonekana machachari yake mapema kabisa, hapa ilmu ipo kwa huyu kijana. Thumma innahu lam yaktaf bihadha alqadri, kisha hakika yeye hakutosheka na kiwango hiki alichokuwa nacho, min alilm, kiwango hiki cha ilmu, min alqadri, so qadari, bihadha alqadri, kiwango. Thumma innahu lam yaktaf bihadha alqadri min alilmi, hakutosheka na hiki kiwango alichokuwa nacho cha ilmu, wa in kana fihi alkhair, ijapokuwa kuna khairi bado ndani yake, illa anna alilma la yushba'u minhu, isipokuwa elimu la yushba'u minhu, watu hawashibi nayo, haiwashibishi watu. Ukimpa mtu bado ataka tu, ataka tu, ameshiba, nipe na masaili mengine, kuna masala fulani nipe. Ndio maana wakasema min almahdi ila al-lahdi, min almahbara ila almaqbara, mpaka makaburini ndio mwisho wake. Tangu mtoto anapembezwa anapembea mpaka anaingia kwenye mwanandani, ndio mwisho wa ilmu. Alilmu min almahdi ila al-lahdi, min almahbarati ila almaqbarati, Farahala litalabi alilmi, akasafiri kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, na safari hiyo ikaitwa jihad. Anasafiri kwa lengo la kutafuta ilmu, mujahid fi sabilillah, mujahid fi sabilillah. Anasemaje ile kama sikosei ni Ash-Shafi'i, mmoja katika Ash-Shawafi', katika maana maneno yake amesijasahau, wa man lam ya'lam dha falyas'ali fa in lam yajid 'aliman falyarhali, asiyelijua hili basi na aulize, kama hana wa kumuuliza falyarhali, asafiri. In lam yajid 'aliman falyarhali, asipompata alim asafiri, aende sehemu kwenye ulama. Mji ambao hauna alim ni giza, mji ambao una alim ni nur. Ayatun bayinatun fi suduri alladhina utul ilma. Na nyinyi hapa mmekuja mmetoka makwenu, mkaja kwenye darul ghurba ambayo haina ahlun wala mali. Mtakubali mkaa hapa mle ugali na maharage, wengine hawashibi. Nadra kushiba talib ilm, umekaa umekula umeshiba, washibaje kuja talabul ilm? Alaika biluqaimat, sema ni juu yako kupata vijitonge kadhaa tu vya kusimamisha uti wako wa mgongo basi. Sio kadhani kwa ukija hapa utakaa utakula utashiba utacheua na utagooka. Hilo halipo kwa talib ilm, na nyinyi ni mashahidi juu ya hilo. Au mnashiba? Mnashiba? Mtasinzia basi, hamtosoma. Lazima msishibe, lazima chakula kiwe hakitoshi. Dammaj zama za kheri zake, sinia moja inazungukwa na watu 10. Nyinyi mnakulaje? Sinia watu 4. Nyinyi mna raha. Sinia moja Dammaji yazungukwa na watu 10. Alafu sasa akitoka mtu kwenye sahani yao au sinia yao wameshaimaliza, akija kuunga kwenye sinia yenu hamruhusiwi kumfukuza au kumkamata mkono kwamba hey, we mwache yale. Na inaweza kawa sinia yako umekaa na Nigeria ana mkono mpaka hapa, tonge mbili amemaliza sahani. Talabu ilmu, wallahi alazim, wamekonda. Sisi siku tulipofika tukakutana na wenzetu waliotutangulia. Ndugu yangu mmoja ambaye alikuwa ni zamili wangu tangu mutawasit wa thanawi, tumesoma wote, na tukakutana na Dammaji, aitwa Abu Shurahbil Khamisi Mkodombo wa Songea, bomba mbili, hafidhahu Allah taala. Nimemkuta amekonda, amekuwa mweusi, ukufika nkangu kicheko. Alinakutana naye ndo mara ya kwanza, salamu alaykum, Khamisi, nikacheka sana, naambia nakupa miezi hiyo, mwili wako wote utapukutika. Tuli maisha mashaallah kule, ila maisha kama yale ndio yanakufanya unasoma. Akhi lan tanala alilma illa bisittatin saunbika an tafsiliha bibayani. Katika hayo isome beti nzima. Dhakaun wa sabrun wa bulghatun. Bulgha ndio itonge sasa. Wa bulghatun, dhakaun wa sabrun wa bulghatun. Msaidieni huyo. Nani atamsaidia? Dhakaun. Na amesema Yahya ibn Abi Kathir, lan tunala al-ilma birahati al-jasad, lan yunala au la yustata'u La yustata'u alilmu birahati aljasad, haipatikani ilmu kwa raha ya kiwiliwili. Mimi nilikuwa nazihesabu zile tonge hazifiki 5, tonge za kula zile. Kutoka pale sahani imekwisha, hakuna baba, hakuna mama, hakuna kwa shangazi kwenda kudoea, hakuna kakadha, tumshakula hapo, nasubiri usiku. Kwa hiyo njaa bado unayo, unakwenda kwenye bomba la maji, unafungua, unajaza tumbo maji, unajidanganya pale. Basi pata kijipesa, ukitumia kijipesa unatamani, ukienda maktaba, ukipita maktaba wasile pesa kama vile umeenda kwa umekwenda kujiroga. Ukiingia pesa imekauka yote, umetoka na vitabu ondoka zako. Ukiingia tu darasail, hii waitaka, hii waitaka, kitabu hiki wakitaka. Pesa unatumia ujikimu, labda ukiugua wewe unanunua vile vitu, vitabu. Unaambia mimi nikiugua nitatafuta habati sauda na nini, basi tutakula. Maisha yalikuwa katika mazingira hayo ya watu labda wengi hao mnaosikia walikuwa Damaji walikuwa kwenye mazingira hayo. Allah wahifadhi baadhi ya ndugu zetu wa Umar ibn al-Khattabi, walikuwa kila mwezi kama sikosea, au baada ya miezi miwili au mwezi, walikuwa wanatuma kiasi kadhaa cha pesa kwa niaba ya Watanzania waliokuwa kule. Kwa hiyo mgao ukipita unaweza ukapewa dola 20, dola ngapi. Allah wahifadhi na walipe kheri wale ambao walikuwa wakifanya yale. Walikuwa wanafanya mambo mazuri kabisa, ilikuwa inawasaidia tulaba al-ilm. Vitabu kikubwa ni vitabu. Umemaliza kitabu, kuna kitabu kinasomeshwa, kinatangazwa msikitini, kesho upande wa at-tawsi'a sharqiyya au tawsi'a kadha au fawqa sathi kutakuwa na darasa la somo fulani, atasomesha al-akh kadha wa kadha wa kadha kadha, inatajwa pale. Wakitaka hicho kitabu huna, na wewe umetoka masafa ya mbali, umefika kule kwenda kusoma. Kwa hiyo pesa ambayo ungenunua labda chai, ukanunua ndazi, siku ambapo kwamba labda unanunua risala, unanunua kitabu na kwenda kusoma. Wangelikuwa wale walikuwa kule wakisoma wana yakini, na kila mmoja akawa na yakini kwamba anatumia dola 50 tu kwa mwezi, basi anaishi kwenye mazingira mazuri kabisa, $50 basi kwa mwezi. Lakini kuipata wakati ule ulikuwa ni shida. Na kupeni picha tu ya mazingira jinsi yalivyo yanavyokuwa. Na ukipitwa na chakula kwamba labda ulilala bahati mbaya, basi subiri tena usiku, utapewa chapati moja ya kuchoma na mnaizunguka sinia moja ya maharage basi. Na chakula ukikizoea kila siku hicho hicho, inafika wakati tukipita karibia na jikoni tukisikia harufu ya maharage wakasirika, hayo maharage. Yaani roho yataka ubadilishe, kisa hakuna kubadilisha, ni hivyo hivyo, wala maharage, maharage meupe yale. Kwa hiyo mazingira hayakuwa rafiki kimazoea ya wengi wa watu, lakini ni mazingira rafiki kwa talibi ilmu, sababu ukisoma sira ya waliotangulia huko nyuma jinsi walivyoishi, na wewe una yakini kwamba nitazunguka kwenye sinia ya watu 10, lakini kuna mwingine alikuwa ana njaa. Kama shekhe alikuwa na safari huyu kwenye tarjama yake ya kutoka mji fulani kwenda mji mwingine kusoma, akakaribia kufa njiani kwa kiu na njaa, hana kitu. Baadhi ya maimamu wa hadithi ukisoma tarjama zao walikwenda kununua samaki wakamweka, kabla ya kumwandaa wakaenda darasani, masomo wa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wana samaki wao, kuja samaki yameharibika, wakamla hivyo hivyo, sababu hakuna chingine. Wengine wanachukua raghifu, mkate ule mgumu, wanakwenda kuchovya kwenye maji ya mto Naili, unalainika, wanakula. Wewe umeyapata hayo? Asubuhi hapa unakula nyinyi khubzi kwa chai au uji au kadha na sukari. Allah wabarik. Ndio maana tunasema kama kuna watu watakiwa waangaliwe kwa jicho la karibu, ni wanafunzi wanaosoma ilmu. Hawa ambao wanakuja hapa wanakuja kusoma ilmu, hawaji kwa maslahi ya matumbo yao, Sababu walimu wa dini hakuna wanaolipwa, yani hakuna sehemu kwamba inawalipa walimu, lakini kwa maslahi ya umma, hawa wamekuja kwa maslahi ya umma. Atatoka huyu atakwenda kwenye kijiji chao au kwenye sehemu yao, atasomesha watu msikitini, atasomesha watu swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sifatu salati nabii, atawasomesha fiqhi, atawaambia watu mambo ya udhu, atawarekebisha watu makosa yao kwenye aqida na mengineyo. Kwa manfaa ya hawa ni manfaa mapana, hayaishii kwao, ni maslahi ya umma. Kwa hiyo kuwasaidia tulaba alilmi ni jambo moja zuri sana, mtu anajiwekea akhira yake. Wakitoka hawa vizuri bila shaka, wakatoka wakaenda wakalingania, wewe uliyekuwa sababu ya hawa kukaa kwenye mazingira haya salama mazuri, mlo wao ukawa ni mlo sio wasiwasi. Baadhi wakati vyuo vinawahishwa kufungwa kabla ya wakati wake. Kwa nini? Bajeti ya chakula imekatika. Haya yanatokea hapa Dar es Salaam kwenye vyuo vyetu, mbali na